Kwanza style aliyoingia naye, arrangement ilikuwa superb sana, na namna ambavyo ali-invest pia kwenye ile show. Kwanza namna ambavyo alitease, alishtua watu. Unajua siku moja kwanza wakati anafanya tangazo la Simba Day alianguka. Uliona eh? Aliteleza akadumbukia kwenye maji.
Ile ikateleza ile.
Aliteleza ile. Na yeye kuogelea juu maji na kina kirefu, watu wakamuokoa. Lakini bado akasimama na akanyanyuka akatengeneza promotion ilikuwa kubwa sana. Style yake ya kuingia, alibeba watu wengi sana kwenye yale magari, lakini bad luck yale magari hayakuruhusiwa kuingia uwanjani. Sababu yale magari yalikuwa ni heavy kweli kweli, afu ni imebeba watu wengi mno. Yale magari yalibaki nje, akaingia yeye kama yeye. Namna ambavyo alidress, namna ambavyo alienda kwenye kuintroduce ile namna ambavyo alijiintroduce yeye mwenyewe.
Ndio.
Superb, ilishtua. Na performance yake. Mimi nashangaa, yaani kuna msanii atakwambia bwana sauti zilikuwa zisikiki sijui, lakini bingwa wa kuperform kwenye stage Mbosso alikuwa anaimba na jukwaa linaitika. Kwa maana kila alichokuwa anawasilisha watu walikuwa wanakielewa.
Ndio.
Good selection, nyimbo zake zote, namna ambavyo aliselect nyimbo zake zikawa zinawafikia watu, namna ambavyo walikuwa wanaitikia, walikuwa wanampa vibe, ilikuwa inavutia sana. Kitu kikubwa ilikuwa hasa inakuja katika engo sasa ya kwenda kuwaona wachezaji. Yaani yote hayo ilikuwa ni mbwembwe kutiatia kachumbari, lakini mwisho wa siku lazima tuje kwenye nini? Kuona wachezaji waliosajiliwa, kwa sababu watu walikuwa wanawasikia tu kwenye pre-season, na bad luck ni kwamba Simba walikuwa hawaonyeshi wachezaji wao.
Ndio.
Wameonyesha pale, utambulisho ukafanyika. Nilipenda semaji namna ambavyo waliingia pale, funiko kabisa,
Semaji kwenye MC anajitosheleza eh?
bouncer, ana mabouncer wengi sana waliingia pale, walinzi, akashtua watu,
Yaani kwenye utambulisho, yani kwenye utambulisho nakshi yake ya kutambulisha. Maana nilikuwa nimekaa na wanachama fulani hivi wa Simba wakawa wanasema semaji yani unamtambulishaje hivyo Neo Maema yani wakawa wanaona kama vile hajampa hadhi hiyo kwenye utambulisho.
sema amepoa. Sasa kwenye kutambulisha wachezaji tuwe tu wa kweli, semaji hana ile sauti ya hana vibe, kwamba hana ile punch. Unajua punch, ile sauti ya mamlaka, sijui unaelewa.
Wengi wanataka kufananisha sasa.
Sasa hiyo ni kwa sababu kila mtu amepewa kitu chake. Semaji anawezekana amepewa vitu vyake vingi sana, lakini kuna vichache ambavyo kuna wengine wamepewa yeye hajapewa. Mfano kama sauti ya mamlaka, authority voice, yaani kuisikia ile mtu anaongea hadi unaziba masikio. Sasa hiyo ni Haji Manara tu, kwani kuna mwingine?
Hiyo Haji.
Haji amepewa hiyo authority. Yaani Haji akitamka jina la mchezaji una feel yani kumuona huyo mchezaji.
Yani pale ndo alikuwa kapewa kipaza anamtambulisha Neo Maema.
Unaelewa eh? Anapewa Bugatti, anamtambulisha Neo Maema, ungependa sio? Kwa hiyo kwa sababu ni Haji amepewa kitu fulani. Na leo fanya comparison, Haji ni top. Yaani Haji ni namba 1. Kusanya wote.
Kwenye matamasha yote haya.
Wewe kusanya wote unaowajua kwenye kutambulisha wachezaji. Kwenye matukio yote Ahmed Ally ni superb. Hakuna mtu anamfikia. Lakini njoo kwenye promo Ahmed Ally ni mtu mwingine kabisa.
Promo, uwezo wa kuteka jukwaa.
Uwezo ule, ana uwezo huo, lakini pia ni talented. Lakini kwenye eneo la kutambulisha wachezaji ni eneo ambalo pia Ahmed Ally amefanya kwenye uwezo wake. Kwa nini? Kwa sababu tayari watu wanampenda, lakini kingine ni kwa sababu tayari mashabiki wana imani naye sana na mza wake ule watu wanauelewa sana.
Yeah.
Lakini umezungumza hapo kuhusiana na utambulisho, sio lazima upate yule mtu ambaye ndo ana vibe, sijui anafanyaje na nini, ili mradi wachezaji wako wana vibe. Okay fine, kama utatambulisha mchezaji kwa hiyo vibe alafu mchezaji labda hana hata hiyo quality, hafanyi hata vizuri na nini, ni sawa na bure of course. Kwa hiyo utapongeza kile ambacho Semaji amekifanya. Manara ni Manara, Semaji ni Semaji. Katika level yake amefanya vizuri sana. Mimi nilichopenda unajua nini? Kutokuingiliana kwenye majukumu. Jeshi la mtu mmoja, Semaji.
Jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja. Nilishuhudia tamasha la Yanga la wiki ya mwananchi msimu uliopita, walikuwepo na ma MC zaidi ya watatu.
Watatu, zaidi ya watatu.
Yaani alafu namna ambavyo walipangilia script, I don't know kama walikuwa na script wale jamaa. So kila mmoja alienda pale kuongea la kwake. Haujui huyu atamwita nani, haujui yule atamwita nani, haujui huyu ataongea nini, haujui yule ataongea nini. Semaji anaye kikaratasi, anajua kabisa akitoka fulani atatoka fulani, akitoka fulani tutamaliza. Yaani tutaanza muda huu asubuhi tutafanya hiki, baadaye tutafanya hiki, haipiti hata dakika moja. Unaelewa eh? Msanii amepangiwa kuimba dakika 5, dakika 5 zile zile. Hakuna ekaeka, yani mara tumsikie mtu fulani sijui ataongea kitu fulani, sijui kuna mtu fulani atakuja kumtambulisha sijui mchumba wake. Hakuna hicho kitu.
Uliona pale? Kwa kuna mtu anakuja mtambulisha mchumba wake pale, sijui atavalishwa jezi, sijui uliona pale? Yaani utulivu ulikuwepo kwa maana script imepangiliwa vizuri sana. Watu wanajua kabisa hapa ikitoka hiki semaji anakuja anamaliza shughuli. Wakapata hadi muda wa kwenda kucheza mechi on time, ule ule muda uliopangwa kwenda kucheza mchezo wa kirafiki, muda wa kuingiliwa. Kwa nini? Kwa sababu matukio yote yalikuwa well arranged. So to me napongeza sana katika hilo, na bado nitaendelea kuwasifia Simba katika mpangilio wa matukio, hasa katika matamasha yao.
Ndio.
Kuna kitu kikubwa ambacho lazima wapinzani wao wajifunze. Na of course Yanga ni moja ya timu kubwa, ndio Yanga ndio wamezaliwa kwanza kwenye nchi, lakini Simba ni waanzilishi wa tukio. Lakini kuna namna Yanga wanaweza wakaja waka take over na wakampindua Simba kwenye tukio hilo. Simba si waanzilishi, kwa sababu Yanga msimu jana alishtua kwanza, si alipeleka mashabiki Uhuru, uwanja wa Uhuru akajaza na Mkapa.
Inawezekana kabisa. Sure. Jaza na Mkapa.
Issue ilikuwa ni kwenye script tu, arrangement tu pale, mpangilio ndio uliharibu shughuli, kwa sababu ma MC walikuwa wengi na kila mmoja akawa anafanya ya kwake pale jukwaani.
Mpangilio.
Lakini kwa namna ambavyo Simba wanapangilia in very professional way, hivyo ni vitu vya kuchukua, vya kunotice na kuondoka navyo. Na I'm telling you, Yanga wakifanikiwa kumaster tukio la wiki ya mwananchi, Simba wajiandae. Yanga ni watu wenye wanapenda sifa sana. Yaani when it's come kwenye matukio makubwa, tena kwenye kushindana na Simba, Yanga wanapenda kwenda beyond.
Wanapenda sifa eh?
Yaani Yanga anapendaga kwenda tu zaidi, kwenda far. Kwa Yanga akija kimaster tu vitu vichache ambavyo wanafelifeli, brother, na awamu hii nafikiri wanafanikiwa, sababu Ally Kamwe ametoka kusema jana, mtu wa kutambulisha wachezaji ameshasema atakuwa ni mtu mwingine kabisa, na ameshapangilia matukio namna ambavyo atakwenda. Nafikiri namna ambavyo tumezungumza zungumza sana hapa mara kadhaa inaenda kwa boost wao pia kufahamu kwamba wanaweza wakafanya vizuri, lakini wanafanyaje vizuri, lazima wazingatie zaidi timetable, ratiba. Wakifanikiwa tu mnyama ajiandae, kwa sababu Yanga wanapenda sifa. Unajua kwa sababu gani? Yanga akichukua kombe lolote hata ikiwa dogo namna gani, utasikia supu pale, utasikia supu lazima. Anaenda kuengage na mashabiki. Nyie mnaweza mkawachukulia poa kwamba hao watu vipi, mbona wanafanya mambo ya kizamani, supu tena ya nini? Lakini namna ya kuengage na mashabiki, kuwaweka mashabiki karibu na klabu yao, ile kitu kikubwa sana ambacho pia kinawafanya wao klabu yao iendelee kuwa na mvuto, ipendwe sana. Sasa Simba wana ule ubinafsi kwamba bana, tunafanya sisi viongozi tukichukua kombe kimya. Wewe mgogo nikwambie. Mfano Simba, Yanga ndio angekuwa nafasi ya 5 barani Afrika kwa ubora, wewe unafikiri kitu gani kingetokea? Mabango angewekwa hapa nchi nzima hapo.
Wanajua kupromo.
Sana. Wewe unaweza ukachukulia poa, lakini wao wanajua namna gani ambavyo tunataka sisi tujipeleke mjini zaidi, twende sana.
Kuzungumza tu. Ndio.
Watu watuelewe. Mtu atoka nje anakuta pale bango la Yanga. Yanga iko nafasi ya ngapi? Ya 5 Afrika. Lakini Simba kama hakuna kilichotokea, wao wanasema wamezoea yale matukio. Yaani kwao ni kawaida, lakini to me, ili kuifanya klabu yako iendelee kuzungumzwa zaidi, lazima uwe na matukio mengine mengi ya kufanya nje ya uwanja. Tukija kwenye eneo sasa la performance za wachezaji, ndio shughuli nyingine.
Sasa hapo hapo kwenye utambulisho hatujamaliza bwana David Pasco. Semaji jana kamtaja Jean Charles Ahoua kama MVP. Na hii.